Baba wa mbinguni ni baba yako. Anasema tumuite na atafutwe maadamu anapatikana. Maana wakati ambapo tunakataa kuvunjika moyo na tunakubali kumtafuta, huwa anasikia. Anasikia kutokana na hali zetu ambazo wakati mwingine zinakuwaga ni ngumu na ni zito. Kuna wakati unajiuliza, ni nani nitakayemwambia ile kitu inayonisumbua? Ni nani nitakayeongea na yeye? Ni nani atakayenielewa kutokana na hali yangu ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikinifuata, ikinisumbua? Nimejaribu, nikatafuta ushauri, lakini bado sijasaidika. Kuna wakati inakuwaga hivyo. Umejaribu kusuluhisha mambo na uwezo wako na kujua kwako na hekima yako na maarifa ulio nayo. Unatia bidii katika kuomba, unakuwa na bidii katika kukesha. Wakati mwingine unafunga, unasema sitakula leo, sitakula siku 7, sitakula siku 3. Lakini bado mambo haibadiliki. Hiyo si kumaanisha ama ni ishara tosha ya kushuku Mungu wako na kukosa kumwamini tena. Mwamini tena. Mwamini tena. Kuna kipindi kikuwagi kizuri kwako na hata kinaweza kuwa sio kizuri na kwangu. Ilikuwa hivyo kwa Yusufu. Kuna wakati mambo haikumwendea vizuri kutoka kwa ndugu zake. Akaanguka kwa mikono ya watu pia ambao hawakumkubali, na pia akapitia mateso maana walimuuza. Na pia kuna wakati akafanya vizuri na bado alipitia mateso na akaekwa gerezani. Lakini katika hayo yote, cha kushangaza ni kwamba hakuna wakati Mungu alimwacha. Hata nawe kutokana yote unayopitia, jambo la kushangaza ni kwamba Mungu hajakuacha na hata hakuachi na hata hakusahau.